Mwanariadha Peris Chepchirchir ambaye ameshiriki mashindano ya Olimpiki hivi majuzi na akashinda, sasa anajiandaa kushiriki mbio za marathon za New York. Chepchirchir ambaye amejiendelea kujipanga na kufanya mazoezi yake, amejihusisha na mambo kama vile kutunza mazingira na kusaidia sana kuhimiza watu kufanya upanzi wa chakula ili kuhakikisha kwamba Kenya ina lishe ya kutosha, haswa ukanda wa Rift Valley.
Shule ya upili ya wasichana ya Moi Kapsowar, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Hapa tunakumbana na Peris Chepchirchir akijishughulisha na masuala tofauti na riadha kama njia mojawapo ya kupumzisha nafsi mbele ya awamu ya 50 ya mbio za New York Marathon mnamo Jumapili.
Wakati huu kama sasa next week nitakuwa in New York Marathon nikikimbia marathon ya New York on Sunday. Nimechukua fursa huu ikuwe part of my preparation kwa New York Marathon. Nikuje shule ya Kapsowar tuungane pamoja tupande mambo ya vegetables na hii bananas, ikuwe in part of my preparations to New York.
Chepchirchir ambaye amekuwa balozi wa mbio za kilomita 10 ya kuhifadhi mazingira katika shule hiyo, anasema japo muda wa mazoezi ulikuwa mfupi, yuko tayari kwenye mashindano hayo.
Nimejiandaa vizuri, though the preparation was short, but nimejiandaa vizuri. That's why ndio unaona ndio nisikue stressed up sana ama ni concentrate zaidi, ndio nimetake wakati wangu nikuje niungane nao wanafunzi kwa huu time yenye imebaki to conserve the environment na kupanda chakula ndio itawasaidia. Hata area hii watakuwa wanaona kama umuhimu wa kuwa kupanda chakula ndio usitegemee ufugaji peke yake.
Namtakia kila la heri kwa sababu wiki ijayo atakuwa kule New York akishiriki katika riadha ya mita 42. Kwa hivyo tunajua kwamba yeye ni mmojawapo wa Moi Kapsowar katika hivyo akishinda tutashukuru sana kwa sababu hata sisi tutakuwa tumeshinda.
Chepchirchir amekuwa akijishughulisha sana na masuala ya mazingira kama njia mojawapo ya kuwatia shime wanariadha kuutaka ulimwengu kulinda mazingira.
Toka pamoja kama wakimbiaji, tusupport pamoja, tutasaidia pakubwa sana. Sasa wakati kama huu tuliona wakati wa corona, shida chakula ilikuweko. So na hacha wenzangu, wakimbiaji wenzangu, let us come up to support these programs so that tusikuwe na suffering sana. Kwa maana itasaidia watoto wadogo wachanga wenye wajiwezi, na sio kila wakati tuko nazo, tutumie wakati kama tuko nayo wakati tutumie.
Mmomonyoko wa udongo kaunti ya Elgeyo Marakwet imekuwa ni shida ambayo imekuwa ikiendelea. Mwaka uliopita uliona shule ya Letei ikipelekwa na maji baada ya mvua nyingi, na hivyo tumeanza kuangalia, na pia kuna shida ya chakula. Tumeona kwamba hakuna haja ya kupanda miti zaidi, ingawaje ni vizuri tena kupanda miti, lakini tumeona kwamba tukipanda vyakula ambavyo pia vinasaidia kuhifadhi mmomonyoko wa udongo itakuwa ni vizuri kabisa.
Kwa Peris Chepchirchir anaona mnara mrefu wa matumaini na ana imani kwamba atafanya vyema hata zaidi. Elvis Kosgei, KTN News.
Bila shaka yote mashindano ya New York Marathon yatafanyika Jumapili.